Mutente. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimerejea leo jijini Dar es Salaam kikitokea Malawi kilikocheza mchezo wa marudiano wa kufuzu kucheza kombe la dunia ya kufuzu mchezo wa kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi, ambapo Stars ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0. Stars iliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere majira ya saa 7 mchana ikitokea Lilongwe, ambapo kililakiwa na maelfu ya mashabiki waliofika kuwapongeza wachezaji kufuatia kufuzu hatua inayofuata ya michuano hiyo baada ya kuiondoa Malawi kwa jumla kuu ya magoli. Akizungumza baada ya kuwasili nchini, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Stars Charles Boniface Mkwasa amesema mchezo huo ulikuwa mgumu sana, tofauti na watu walivyokuwa wakifikiri, licha ya kufungwa goli 1-0, lakini wamefanikiwa kusonga mbele.
Nachokisema ni kwamba ni preparation nzuri na mpira wote unaweza kutokezea, na pia niseme, naweza kusema kwamba mechi na Malawi inaweza kuwa ngumu zaidi kuliko mechi na Algeria. Kwa hiyo mechi inaweza kuwa ni nzuri, yani ngumu kwa jina na very difficult kwa sababu tunacheza nyumbani tutapata matokeo, lakini inaweza kuwa ni mechi ambayo haina ugumu zaidi kama tulikuwa tunacheza na Malawi, kwa sababu Malawi ni timu ambayo wanacheza mpira unaofanana na kwetu, wanakuwa wakupi nafasi ya kucheza, lakini wale kidogo wanaweza kuwa wanacheza kwa uoga uoga kidogo, kuogopa kuumia na wao katika klasi ya juu, kwa watakuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo nasema kwamba tunajitahidi kadri uwezo wetu, na of course kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo tumekuwa tukionewa, lakini siku za karibuni timu zimekuwa zikileta ushindani.
Naye mmoja wa wadau wakubwa wa mchezo wa kandanda ambaye pia alishawahi kuvifundisha baadhi ya vilabu vya soka hapa nchini, ambaye aliambatana na kikosi hicho nchini Malawi, Kani Mwaisabula, amezungumzia mchezo huo, jinsi Taifa Stars ilivyoweza kusonga mbele licha ya kufungwa ugenini.
Kwenye mpira chochote kinawezekana, kuwa nafasi kuwa na bora katika Afrika haimaanishi kwamba sisi tutashindwa qualify, lakini bado tukijipanga vizuri, wachezaji wakijituma, wakilinda mazoezi waliopewa na makocha wao, kwa sababu sasa wanarudi kwenye ligi, of course watakuwa hawako kwenye timu, lakini huko walipo wakilinda mazoezi yao, wakijua kwamba wanakwenda kwenye mtihani mkubwa na Algeria, na lazima wajipange vizuri. Kwa hiyo naamini tukijipanga vizuri tukawatoa kama tukianza.